Ajali za barabarani zinaweza kupungua ikiwa vyombo vya habari vitaweka vipaumbele katika kuelimisha zaidi watumiaji wa barabara badala ya kutoa habari za matukio ya ajali peke yake. Hii inaelezwa kuwa ni njia pekee na rahisi katika kukabiliana na matukio ya ajali za barabarani yanayoongezeka kila kukicha kutokana na sababu ambazo zinaepukika. Mwandishi wetu Upendo Michael anakuja na taarifa kamili.
Ujumbe huu unaelekezwa kwa waandishi wa habari walioshiriki mafunzo siku moja ya uandishi unaolenga kuleta mabadiliko katika jamii, yakiratibiwa na Wizara ya Afya, Kikosi cha Usalama Barabarani na Shirika la Afya Duniani.
Na semina maalum kwa ajili ya waandishi wa habari kwa sababu imeonekana ni watu muhimu sana katika kueneza ujumbe wa usalama barabarani, ni namna gani tunaweza kubadilisha tabia za madereva.
Tatizo la ajali za barabarani limekuwa sugu hapa nchini, ambapo ajali hizo zimekuwa zikihusishwa na sababu za kibinadamu na kugharimu maisha ya zaidi ya watu 300,000 kila mwaka.
Vya ajali ni vingi, lakini vimegawanyika katika makundi makuu matatu. Kundi la kwanza ambalo linachukua asilimia 76 ni makosa ya kibinadamu. Makosa ya kibinadamu yanachangia kwa asilimia 76 kusababisha ajali ambazo zinagharimu maisha ya watu wengi. Lakini eneo la pili ni makosa ya kiufundi. Makosa ya kiufundi kwa maana vyombo vya moto vinapokuwa haviko katika hali nzuri, ni vibovu, vinachangia ajali kwa asilimia 16. Lakini makosa mengine ni makosa ya mazingira, ya kimazingira. Mfano mvua imenyesha, barabara mbovu, wakati mwingine utelezi. Haya nayo yanachangia ajali kwa asilimia 8. Ukijumlisha hizo unakuta kuna asilimia 100 tayari.
Kwa upande wao, waandishi wa habari walioshiriki mafunzo hayo wamekiri kwamba wanaweza kuleta mabadiliko ikiwa wamezingatia maelekezo hayo.
Kiujumla haya mafunzo yatatusaidia kwa kiasi kikubwa, maana swala la ajali barabarani ni swala mtambuka, na unapowapa elimu ya namna hii waandishi wa habari wataenda kuifanyia kazi. Na kiujumla sisi tunapofanya hii kazi tunaandika kwa kuelimisha jamii kwa ujumla. Sasa hii elimu itawasaidia kutoa elimu zaidi.
Sisi waandishi ndio tunaweza tukaleta mabadiliko katika kupunguza ajali za barabarani, kwa sababu vijana wengi ndio wanaokufa na vijana ndio tegemeo la taifa ambayo ndio nguvu kazi.
Aidha, wameziomba taasisi nyingine kuiga mfano huu na kuwekeza katika elimu ya usalama barabarani ili kupunguza ajali zinazozuilika. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.